Mimi kwa majina, kwa wale watu wageni ambao mnijui, mimi naitwa Oscar na mimi nafanya siasa, siasa ya kuambiana ukweli. Hao wananchi hatujakuja hapa kudanganyana, hatujakuja hapa kudanganyana. We are here to tell each other the truth. Na mimi nimesikia Bwana Spika, ile motion ambayo watu wanaongelea hapa ni motion mzuri sana. Kila mtu ako na opinion yake ya kuzungumza.
Endeleeni, wewe concentrate.
Mimi kwa maoni yangu nimesikiza mambo ambayo ODM wameongea kuwa kule Mombasa, na mimi nimefurahia because my party leader of UDA aliattend kama rafiki wa ODM, na wengine wanasema founder, pia yeye mwenyewe amesema yeye ni founder. So ukweli ya founder members ni yeye na founder members wenzake ndio wanajua. If you are not a founder member of anything, bwana nyamaza, tengeneza kitu yako, tengeneza kioski yako. These politicians are very bright. Mimi nikiwaambia siasa ya 2022, it was a walkover for both of those candidates. Walikuwa wanajua sisi hii kiti tumeitafuta sana, na Raila akapita huku, Samoei akapita huku, na si walipita nayo. So hao watu waliungana baadaye, na kama wewe ni mwananchi wise, unge read the body language of Raila Amolo Odinga. People of ODM wanajuanga body language of Raila Amolo Odinga. That's why akisemanga left ni left, akisema right ni right, na alisema ni right kwa serikali, si waliingia ndani? Saa hizi ile mchanganyiko ambayo iko ODM, ile mchanganyiko ambayo iko ODM, hata mimi napanga pia kuingia hiyo ODM, Mr. Speaker, kwa sababu ODM is a big party, party ambayo iko na miaka mingi kwa hii nchi na wako na agenda. So very soon ukisikia transfer window imefunguliwa na upate Oscar Kiplagat yuko ODM, my friend, usikasirike, tafuta chama yako. Na hii mambo ya 2027, mimi nasikia watu wanapea Kalonzo hope. Ni ukweli, mimi nilisema Kalonzo is a good option, is a good option when we don't have option. Yes. Kalonzo is a good option when we don't have option. But currently, Mr. Speaker, we have a sitting president. Is our current option, Mr. Speaker. And 2027, if the current option akisema niko kwa ballot box, Mr. Speaker, I'm ready to support there. Kwa sababu nchi lazima tujenge na lazima kila mtu apate shares yake. Mimi nimesikia hapa, and that's why, Mr. Speaker, when I was saying that in this country, and I agree with the president that in this country we have fools. Mimi na agree na president because, Mr. Speaker, you cannot come here tell people that mimi si mkabila, lakini you are talking about two tribes, Kalenjin and Kikuyu. Kalenjins and Kikuyus. Ati Kikuyus are occupying business, wanaongoza kwa biashara zote. We are also farmers, but we don't brag because we know in Makueni we have farmers. In Nyanza we have farmers. Sasa hii mambo ya kusema ati watu wa sijui biashara ati imefinywa ya watu wawili. I'm also a Kalenjin and I engage in business. So mimi sijafinywa. Hata mimi nimefinywa. Na tunastahili kuongea tujiambie ni vipi tutafikia huyu rais ama huyu rais ni vipi atapata wale watu ambao wanamzunguka ambayo si fools. People who are surrounding president, they are fools. That is what I can say, Mr. Speaker. President amesema kwamba opposition ni fools. But pia president, you are my president, you are our president, but you are being surrounded with fools. Yes. Yes. And Mr. Speaker, as I wind up, Mr. Speaker, mimi nimesikiza imesemekana tusilete mchanganyiko, lakini mimi nimeona Western Kenya already kuna mchanganyiko. Mimi nimesikia sauti ya Malala akizungumza, nimesikia Natembeya, hapo kuna mchanganyiko. Kuna mtu anadanganya mwingine, na mchunge sana wa Kenya, huyu Malala, huyu Natembeya, mtashangaa sana.
Mutashangaa wote wakiingia kwa hii squad ya tuta. I'm telling you the truth. Because Malala alikuwa mole wetu katika UDA 2022. Yes, yeye ndiye alileta hata huyu Musalia Mudavadi kwa serikali. Huyo ni huyo na Moses Kuria, wale ni wakarabati. Mkiwasikiza, muwasikize wenyewe na udigest na ujue huyu mtu venye umekuwa unamjua tangu kitambo. Hapa Western Kenya siasa itapigwa na siasa bado. Saizi ni mambo ya nini? Ya by election. Na kama constituency yako uko na MP anapumua, wewe tulia. Hii siasa ya sasa hii si yako. Ni ya wale watu ambao walipoteza wabunge.
Kwani wanaenda kukosa kupumua? Huyu jamaa anasema nini?
Mr. Speaker, nimesema ya kwamba kama wewe saizi mbunge wako yuko hai anapumua, wachana mambo ya siasa sahi. Hiyo mambo ya Mbeere huko, mimi nimesikiza Gachagua akisema eti 2027 rais atajua kati ya watu wa Mbeere ati na yeye nani ni full, si ndio? Lakini mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba Mount Kenya si kila mtu anapinga hii serikali. Tusidanganyane wananchi. Si hii mambo ya kusema ati Mount Kenya imeenda sijui nini nini. Sisi wenyewe watu wa serikali, hii mlima tunaitegemea sana. For our information, we need more than 40% from that mlima.
Na mnaipata.
Na sisi tuko na plan, tuko na mbinu. Ikifika kuomba kura, sisi tutakuja kwa ground, tutaongea na wananchi, tutaomba kura, na mimi naomba pia kura hapa. Mimi naomba kura na si kura ya president. Mimi naomba kura yenyu hapa bunge la mwananchi, because I'm going to move a impeachment notification, Mr. Speaker, because hii problem lazima tuanzie hapa chini. Hapa bunge la mwananchi tuko na viongozi, na mimi nashukuru coordinator yuko hapa leo, anastahili kusimama hapa atueleze yeye kama coordinator amepangia nini hawa wananchi, kwa sababu bunge hatuwezi kosa network na tunajifanya tunatafuta network ya huko juu. Hapa president wa bunge la mwananchi alijiapisha saa 10 ya usiku. Sisi wenyewe we voted. Some of our candidate walianguka na tukakubali, lakini hatukuona hata hii swearing in, Mr. Speaker.
Hiyo ni leta hiyo motion.
So Mr. Speaker, mimi naomba kura wakati ile naleta hapa impeachment motion notification, bwana, dakika 1 asubuhi ikwe after hii maneno ya one term, wachaneni kwanza, tuanzie shida hapa chini, one term baadaye.
Sasa mheshimiwa kutoka.
Hii kamera ni kamkora.